And gentlemen, we cannot continue this way. We cannot continue allowing our leaders to misuse our little resources. Hatuwezi tukaendelea hivi kuwaruhusu viongozi wetu kuchafua yale mali kidogo, kile kidogo ambacho sisi wananchi wa Kenya tunakusanya kama ushuru. Viongozi wetu wa taifa letu la Kenya wanatutumia vibaya, na lazima ukubaliane na mimi kwamba wanatutumia vibaya. Ewe mwenye unataka kupinga, umeigundua kwamba viongozi wetu wanatutumia vibaya? Baada ya maraisi zaidi ya 50 kukataa kufika kwenye mkutano wa Rais Ruto upande wa Marekani. Kuna mkutano ambao Rais Ruto alikuwa ameandaa na maraisi ili aweze kuwaelezea ubora wa SHA, ubora wa affordable housing pamoja na mambo mengine. William Ruto aliamua kuondoka kwenye United Nations headquarter akaenda kwenye hoteli ambayo anakaa ama analala, akaoga, akabadilisha, akaingia kwenye mitaa ya Amerika, akaanza kuzunguka na kuzurura kutoka mtaa mmoja kuelekea mtaa mwingine. Na kuomba uweze kuangalia hii video kwa sababu hii video ndio itaenda kuelekeza mazungumzo yetu. Hatuwezi tukaendelea hivi. Viongozi wetu wanatembea Marekani kwa miguu, hawana uoga wowote, lakini wakirudi nchini mwetu hata kutembea kwa mguu ni shida. In fact, hii ni video ya tatu inatoka kutoka Marekani, Rais Ruto akitembea kwenye streets za Amerika. President Ruto ni mtalii, anatalii kutoka kwa mtaa mmoja kuelekea mtaa mwingine. Yaani inaonekana kwamba his hobby ni kutembea. Yaani yale maneno ambayo anapenda kwenye akili yake ni kutembea. Yale maneno ambayo inaonekana kwamba anapenda ni kutembea. Jinsi ambavyo umeweza kuona akitembea tembea hapo. Najua alikuwa ameorganize mkutano na marais wa Afrika, marais ni kutoka mataifa mengine, wakakataa kufika pale. Akaamua sasa kutembea mitaa ya Amerika. Ladies and gentlemen, mimi sijaleta hii kanda na hii video nianze kupoteza muda wenu. Hapana. Nimeleta hapa tuweze kuzungumza masuala nyeti. Hawa viongozi wetu wamekuwa wakitumia pesa zetu vibaya. Kwa nini? Kipindi ambacho rais wetu, mawaziri, naibu rais wapo katika taifa letu la Kenya, wanatumia zaidi ya magari 200 kupita kwenye mitaa ya Nairobi au mitaa yoyote hapa katika taifa letu la Kenya. Hayo magari yanakunywa mafuta. Sio eti kwamba yanakunywa maji, yanakunywa mafuta. Yanabeba security. Pesa zinatumika ili kuweza kuandaa security.
ya kumsindikiza rais. Unapata kwamba mamilioni yameweza kutumika kwa siku, pesa ambazo zingemsaidia mwananchi wa kawaida kuweza kufanya maendeleo. Number 2, katika taifa letu la Kenya hauwezi ukapata rais wetu William Ruto akitembea kwenye mitaa jinsi ambavyo umeweza kumuona akitembea kama ng'ombe, kama mbuzi, kama kondoo ambazo zinafuatana hivi upande wa Marekani. Unajua kondoo ndio huwa wanatembea kwa pamoja, mmoja akiruka wale ambao wako kutoka nyuma na wao wataruka. I want you to experiment this. Ninataka uweze kufanya example. Kama uko na kondoo zaidi ya watano, fanya hivi. Nataka uone kipindi ambapo umewapeleka malishoni, unawarejesha nyumbani. Uweze kuweka mti au kijiti mbele ya kondoo wa kwanza. Yule kondoo wa kwanza ataruka, uache kondoo wa pili naye ataruka, alafu uweze kutoa kile kijiti. Kondoo wa tatu ataruka, kondoo wa nne ataruka na kondoo wa tano ataruka. This is the same way now these leaders are taking us. Wanatukula pesa zetu kipindi ambapo wako hapa nchini Kenya, kwamba wao ni viongozi sasa wanapita. Sirens zinapiga kelele kwenye mitaa. Wanatumia pesa nyingi kuweza kutembea, pesa ambazo zingeelekezwa kwenye maendeleo. Lakini wakiwa Marekani wao ni raia. In fact, so umeweza kuona hakuna mtu mwenye hata anatambua William Ruto. Nobody. Nobody knows William Ruto that he is the president of Kenya. Kila mtu na 50 zake. Huyu anapita hapa, maybe ameenda kununua sukari, mwingine ameenda kununua chuma, mwingine ameenda kununua nini. Na William Ruto na yeye kazi yake ni kutalii mitaa. Na kitu ambacho kimeweza kunishangaza, huu mtaa wa Amerika, mahala ambapo rais wetu anatembea ni kusafi. Very clean. Very clean. President William Ruto yuko upande wa Marekani wakiwa na Sakaja. Wanatembea tu mitaa. Lakini the same Sakaja amekataa kuzoa taka jijini Nairobi. The same same president amekataa kuexperiment yale yote ambayo ameweza kuyaona Amerika, kama vile aweze kuhakikisha kwamba mji mkuu wa Kenya Nairobi, taka zinazolewa, zinaondolewa. Number 2, President Ruto amekataa kabisa kuorganize mtaa wa Nairobi. And one of the reasons as to why President Ruto aweza akatembea jijini Nairobi, it is because of insecurity. Marekani anatembea kwa sababu it is very secure. It is very secure. Kwa sababu hii ni siku ya tatu anatembea kwa mguu bila chochote kumpata. Hii ni siku ya tatu. Juzi, jana na leo wanatembea kwenye mitaa bila chochote kumpata. Because America it is very organized. Lakini ukikuja kwenye taifa letu la Kenya, rais akipita, magari yanasimamishwa, magari yasipite, hiyo barabara inafungwa. Namba 2, hata uwezo ukapata rais wetu akitembea kwa mguu. Kama atatembea kwa mguu, jua zaidi ya maafisa 1000 wanamchunga. Marekani yuko na maafisa wawili ambao wanamchunga. Nchini mwetu akiamua kutembea, anatembea na maafisa zaidi ya 1000. Kwa nini? Lack of insecurity. Lack of security, not insecurity. Lack of security. Number 2, rais mwenyewe anajua kile ambacho ameweza kuwafanyia wananchi, so anaogopa. Mwananchi anaweza akampata hata aweze kumpiga jiwe kwa sababu amekataa kuunda uchumi. Sasa naona President Ruto anasema kwamba anataka kubadilisha taifa letu la Kenya liwe kama Singapore. Sasa utabadilishaje taifa letu la Kenya liwe kama Singapore kipindi ambapo akiwa Marekani lile taifa limeweza kukua kiuchumi, anatembea kwa mguu, ndio vizuri, lakini taifa letu la Kenya hawezi akatembea kwa mguu. Sasa how can you transition Kenya from Kenya to Singapore While you are using 300 cars to move from State House to Parliament. Hao viongozi wanatutumia vibaya bwana. Hizi pesa ambazo wanachafua hapa nje zetu wanatutumia vibaya. Akiwa Marekani anatembea kwa mguu, akiwa nchini mwetu anatembea na magari zaidi ya 300. So ninaendelea kuwachanua, ifikapo 2027 chagua viongozi ambao watatufanyia kazi. See you in the next video.